Hawa ndio walioshuhudia kuanzishwa kwa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Kuna kipindi nilikuwa nataka kuwakusanya wote Tanzania nzima, afu waje waelezee, maana watu wajisemea semea ovyo tu, lakini BAKWATA ina watu wake, wazee wake ndio hao, na Sheikh Harun Kichwabuta ambaye aliwahi kuwa katibu vile vile wa baraza ni ambao wanaijua baraza toka ilipoanzishwa 1968, na wengine wako Mtwara kule kwa Sheikh Nuruddin Hussein Shadhili nimekutana nao kule Kilwa Pande. Hao wote wanajua baraza limeanzishwa vipi na lilikuwa linafanya kazi gani. Mashekhe wote mnaowaona nyinyi wazee, watu wazima, walikuwa ndani ya Baraza la Waislamu Tanzania. Sasa wewe ukipinga pinga, kama si baba yako basi babu yako alikuwa katika baraza na alihudhuria mikutano mbalimbali. Mathalan, mkutano wa 1970 ninao mpaka sura za mashekhe mbalimbali waliohudhuria, nitakuja kuziweka wazi watu waone. Lakini kitu kingine ni ile clip tuliyokuwa nayo ambayo Mheshimiwa hayati almarhum Rais Karume, Abedi Karume, Mzee Abedi Karume akizungumza kuhusu BAKWATA na kuisimika BAKWATA, alisimika yeye. Lakini mfahamu kwamba wadhamini wa mwanzo Mzee Rashid Kawawa alikuwemo. Sasa wewe unapolaumu BAKWATA kushangaa, mtoto nini wewe? Mbona unakuwa huelewi? Mbona unakuwa huelewi? Mzee Rashid Kawawa alikuwa ni trustee, ni mdhamini wa baraza, na mashekhe wengi na nani, watu chungu mzima walikuwepo. Mimi nimeona mpaka Shekhe Musa, nimemwona Shekhe Ahmed bin Jumaa katika mkutano kavaa kikanzu tu wala na kitu chochote, afu kaeka kofia yake namna hii, iko hiyo picha. Mashekhe walikuweko wakati huo, yeye hana nafasi yote, lakini alihudhuria katika shughuli hiyo. Na katika kuigombea nafasi ya mufti kipindi hicho, waliotolewa na Sheikh Muhammad Ayub kwamba asije akashika mtu ikawa ni balaa kwetu, lazima sisi watu wa Tanga tutoe watu waliosoma vizuri, wanachuoni, muichukue nafasi hiyo. Akatoa watu watatu Sheikh Muhammad Ayub, akamtoa Sheikh Abdullah Ayub, akamtoa na Sheikh Hamed bin Juma bin Hamed. Wakafanya kazi kubwa ya kutwalii karibu miezi 6 7 wanatwalii tu, mpaka siku nyingine Sheikh Muhammad Ayub anambia msitwalii mbele za watoto, kaswalini kwingine huko. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Kisha ilipofika kipindi Sheikh Abdullah akasema, sasa sikiliza Sheikh Ahmed, wewe endelea wewe, mimi wacha nirudi. Sheikh Abdullah Ayub anamwambia nani? Sheikh Ahmed bin Juma bin Ahmed Al-Buhri. Akabaki Sheikh Ahmed bin Juma Al-Buhri katika mkutano ule mkuu wa kumtafuta nani tutampata Sheikh mkuu na mufti wa Tanzania, Sheikh Al-Amin wa Mwanza akasimama akasema, jamani, tunazungumza bure hapa, tuna tumbi, tuna shekhe hapa mwanachuoni mkubwa anafaa kabisa. Nani? Sheikh Ahmed bin Juma. Takbir, Allahu akbar, Allahu akbar. Akachukua zake ushekhe mkuu na umufti Tanzania. Alafu anatoka mtu hajui hata sijui amekuja na gari ya ziara, sio amekuja na mtu wa namna gani huyu mjini, anakuja kufunza vitu ambavyo havieleweki. Huo sio sawa sawa. Hiyo ndio BAKWATA. Rejea maneno ya Shekhe Hamis Mataka utapata. Na mimi nimejaliza jaliza ili watu waone ala, kumbe BAKWATA sio kwamba jambo la ovyo ovyo, sio jambo la ovyo ovyo, sio jambo la ovyo ovyo, ni jambo kubwa lililoanzishwa na mashekhe, lililoridhiwa na mashekhe. Nadhani tumeelewana mpaka hapo. Na mashekhe wote wametilia fatiha, wamefanya kazi, wamelishughulikia, mambo yakawa mazuri, limefikia mpaka leo. Kwa hiyo niwashukuru wote, Sheikh Mataka na katibu wake ambao na katibu dini hajamuona nyinyi, na nyinyi mnakwenda Dar es Salaam. Simama mwalimu, njoo tuwe salamu, manake wewe ndio unashughulika na kazi nyingi za kidini dini.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Huyu anaitwa Sheikh Muhammad Khamis, anashughulika na mambo ya dini pale BAKWATA. Kuna katibu mkuu, alafu katibu mkuu tumeweka utaratibu awe na manaibu wawili. Naibu mmoja awe ni naibu katibu mkuu utawala, yuko hapa, msimama na wewe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naitwa Mwenda Saidi Mwenda.
Ana mistari huyo, au na mistari. Na yule naye aliyesimama mwanzo wa dini yule.
BAKWATA haina ubaguzi. Yule Mpemba yule Mpemba sio, lakini yuko katika BAKWATA kwa nafasi kubwa kabisa. Alafu mtu ataka kusema sisi huyo hapo, umemwona hata sura yake unaona kabisa Mpemba yule. Tuna watu wa namna hiyo. Tunaye Swedi, Taibu Swedi alikuwa anasoma soma taarifa hapa ndani katika vijana wetu wanaendesha shughuli ya kidini. Lakini tuna msaidizi wetu hapa Sheikh Ali Khamis, anafanya kazi kubwa sana, ananisaidia sana. Yaani huyu hata kama hajafika nyumbani, ukimwambia ondoka hapa nenda Mwanza, anaambia niagieni nyumbani, anapanda gari anakwenda zake Mwanza. Mwenyezi Mungu amjaze kheri. Hawa nimewaweka katika masuala ya ukadhi. Lakini nyuma yake tunaye mtoto wetu, kijana wetu Muhammad Konseli. Simama. Jana mlimsikia akitoa mawaidha pale kuhusiana na swala la mambo ya samaa. Ni mzuri, anashughulika na mambo ya ukadhi. Kwa hiyo huyu ni naibu chief kadhi namba 2. Naibu chief kadhi namba 1 Sheikh Ali Khamisi, naibu chief kadhi namba 2 Muhammad Konseli. Chief kadhi ni Sheikh Abdallah Yusuf Mnyasi, yuko Dar es Salaam. Nadhani tumeelewana uzuri. Ile ndio Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Sasa ukija katika baraza usifikiri kama unakuja katika kitu kidogo dogo hivi au taasisi ndogo ndogo hivi nini. Taasisi ndogo ndogo ndio hizi wakina Zubairia wakina nani, umeelewa? Lakini baraza ile ni baraza kuu la Al-Majlisul A'la, Kiarabu chake sio Al-Majlisul Kabir, hakuna Kiarabu hicho. Al-Majlisul A'la lishuuni al-Islamiyya bi Tanzania. Umeeleweka uzuri? Hata kule Basri iko Al-Majlisul A'la. Umeeleweka uzuri? Kwa sababu kitu kinachoshangaza ni kuwa baraza lina sapoti taasisi zote na ndio kazi yake, na inatakiwa baraza lisaidie taasisi zote kuziwezesha kufikia malengo yake, ndio kazi ya baraza. Kwa hiyo hutakwenda mtu wa taasisi nyingine kwenye baraza ukakosa msaada, kwa sababu ni kazi yake hiyo. Hiyo ndio kazi yake baraza. Mahali palipokushinda wewe baraza litaingia, kama ni RITA, kama ni wapi, baraza linakwenda, kama ni pasipoti ni nini. Hivi karibuni taasisi za hija zilikuwa zinapata tabu sana kwenye masuala ya pasipoti. Mimi nikazungumza na kamishna kwamba weka bench kwa ajili ya mahujaji. Sababu Mheshimiwa Mufti nimekusikia, likawekwa bench imeandikwa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA passport. Kwa hiyo watu wanakwenda wanapewa passport, serikali inatoa passport, lakini sisi ndio tumesema juzi zilikuwa mapasipoti za watoto wanakwenda kusoma Morocco na wengine katika masuala ya hija, lakini ilikuwa ni mtandao mzito mzito. Nilichofanya mimi nimezungumza na wakubwa tu, waambieni hao walioko huko kwenye immigration huko ofisi zao watoe pasipoti kwa njia nyingine yoyote ile, kwa sababu kuna watu wanataka kusafiri na pasipoti pia zinatakiwa kuskaniwa zipelekwe Saudia. Ilitoka sauti moja tu asubuhi, zimetoka zote. Musa, si nimekupa pasipoti, nilichukua mwenyewe zile pasipoti, nilizingangania mwenyewe nikaenda nazo nyumbani. Nikamwita Sheikh Musa Hemed, tukampa pasipoti ili aendelee na ijraati nyingine. Sasa kazi yetu sisi ni kuwawezesha watu, sio kwamba sisi BAKWATA ipo. BAKWATA imewakosesha watu maendeleo. Sisi tuwakosesha vipi watu maendeleo wakati sisi kazi yetu kusimamia mambo haya? Kabla taasisi nyingine hazijaanzishwa, nani alikuwa anapeleka mahujaji? Alikuwa anapeleka mahujaji watu aina mbili tu, ni Baraza Kuu la Waislamu Tanzania bara na Wakfu na Mali ya Amana Zanzibar, watu wa sampuli mbili kabla ya kila kitu. Nyinyi mnajua hiyo. Huu utitiri wa taasisi za kwenda hija ni juzi tu, baadaye ikaja Haji Trust, Haji Trust ya Sheikh Mahmud wa Shadhili, wakati ile mwenyewe Sheikh Nuruddin Hussein Shadhili, ikawa nayo inafanya kazi ya hija. BAKWATA haijasema msisajili, iliendelea. Na kuna na watu wengi, mimi nakumbuka kuna taasisi nyingi nyingine tusizungumze, itakuwa kama nataja mambo ya watu. Tumezisajili na mafaili yake yako pale. Kazi yetu si ni hiyo tu. Wewe ukija tu unataka mambo ya kheri, tunaangalia tu kwamba ni mtu wa sampuli gani, una usalama na nchi, unafaa basi. Ikiwa unafaa, BAKWATA inakusajili, ndio kazi yake. Na mashekhe wa wilaya, mashekhe wa mikoa, kata, makatibu, wenye viti, hiyo ndio kazi yenu. Simamieni na hudumieni dini, zihudumieni taasisi nyingine, hudumieni Uislamu katika nchi, watu waendelee kufanya mambo. Kwani hiyo BAKWATA itaweza ifanye kila kitu? Yaani BAKWATA ifanye mambo ya Shamsul Maarif, Haiwezi ifanye mambo ya tamta, haiwezi ifanye mambo ya dini, haiwezekani. Wengine lazima wafanye mambo ya dini, dini ipate kwenda sehemu mbalimbali, kila mmoja afanye kwa uwezo wake. Alafu pale panapokuwa pagumu, mnalifuata baraza lenu la Waislamu Tanzania BAKWATA, lenyewe linatoa msaada. Nadhani tumeelewana mpaka hapo. Lakini sio kwamba BAKWATA ni kikwazo. BAKWATA ni ufumbuzi, sio kikwazo. Ni ufumbuzi unaosababisha watu waweze kufanikiwa mafanikio makubwa. Nadhani inaeleweka mpaka hapo. Alikuja mfalme wa sita Muhammad Sadis kutoka Morocco. Mimi niliomba ujengwe msikiti, nilikwenda Morocco kumuomba ujengwe msikiti, ndio ule mnaouona msikiti pale. Alipokuja nikamwambia Mheshimiwa Rais, mkumbushe kwenye kikao chenu na tutakuzungumza huko ndani kuhusiana na msikiti wetu. Akafanya hivyo, msikiti ukajengwa kweli, ukaja ukazinduliwa. Na tulialika taasisi zote zilikuja, alhamdulillah. Mambo mazuri kabisa. Tunaendelea na kheri ya namna hiyo. Kwa hiyo msilichukie baraza lenu, mlipende baraza lenu. Kwanza kwa sasa tumeliweka vizuri, tumeunganisha taasisi zote, tunazipenda taasisi zote, tuko tayari hata usiku saa 8 kuisaidia taasisi na kumsaidia hata Muislamu mmoja mmoja. Jamani, nataka kuambia kitu kimoja ambacho sijui kama Sheikh Mataka ulikizungumza, alikuwa sipo. Watu wa Uamsho waliokuwa ndani kwa miaka mingi, miaka mingapi Sheikh nani? 11 9 hivi, baina ya 9 na 11 walikuwa wako ndani. 9 miaka 9 wako ndani, hawajui watoto zao, hawajui wake zao, hawajui chochote. Ilifikia mahala tukaona hapa lazima tuingilie kati. Mimi mwenyewe binafsi niliingilia kati. Ingilia kati, tukazungumza na wenye kuhusika, tukawabembeleza, tukawaeleza umuhimu wa kutolewa wale watu, tukafanya press conference. Labda nataka kujua ni wapi, Serena, tulifanya Serena. Alafu mimi nikatamka kwamba Mheshimiwa Rais, sisi tutakuomba kupitia vyombo vyako uangalie hawa watu wamekaa miaka 9 hawana jambo lolote, na mimi kama mufti naona kwamba hakuna jambo la kuweza kufanya waendelee kukaa. Na wakati huo nishazungumza na mufti wa Zanzibar naye, na mufti wa Zanzibar naye nikamwambia useme, naye akasema, na mimi nikaja nikamalizia nikasema. Siku niliyosema mimi asubuhi wote wako nje. Na ndio maana wakati mkutano mkuu tuliofanya Tanga niliwaalika wale, sijui kama mnakumbuka wale wakina nani yule anaitwaje, Fariji Haji na wenzake, na akaja na Suleiman wa Mtambani wakaja, tukampa nafasi, tukamwambia Alhaji mpe nafasi, akapewa nafasi akazungumza. Sasa nyinyi mnataka mnasema BAKWATA ifanye kazi ipi? Mbona tunafanya kazi nzito alafu nyinyi hamtaki kuelewa? Muislamu hataki awe taan. Taan ni mtu anayetia ila kila jambo. Mtu akifanya vizuri hana chochote bwana. Imeeleweka uzuri eh? Sisi tumefanya kazi hiyo. Inawezekana akatokea mtu akasema sio wao, lakini kuna mambo mengine siwezi kukwambia wewe, au ni mambo ya katika kifua changu mimi, sio sheria kuyasema, lakini tumefanya, wametoka. Lakini sio hao peke yao, kuna wengi Arusha, sijui wapi nini, wametolewa, wako nje, wako nje. Naweza kukuitia mmoja akaja hapa akwambia huyu alitiwa ndani, acha mambo yako, endelee kuwa Muislamu mzuri. Tunafanya mmoja huyo hapo, simama bwana, huyo hapo, huyo alitiwa ndani, mzee wa Nakozi, boxer huyo, usikia bwana, alitiwa ndani Sheikh Sabiri, tumemtoa, yuko kwenye maulidi tunaye hapa. Swalo ala taha. Nataka kusema nini jamani? Nataka tuseme sana Nataka tuseme sana. Hiyo ndio baraza, ndio BAKWATA, ndio kazi yake. Kazi yetu sisi ni watumishi au vijitumishi vya Waislamu Tanzania. Kazi yetu kuwatumikia, ndio kazi yetu, na kuhakikisha amani, usalama, utulivu katika nchi unaendelea. Lakini tuzishukuru taasisi zote kwa sababu tumeweza kushirikiana nazo vizuri na tunaendelea kushirikiana nazo vizuri mpaka sasa hivi. Tunapata ushirikiano mkubwa, na ndio leo hapo utakuta Zahrau iko hapa, Shamsul Duha iko hapa, Shamsul Maarif iko hapa, Shamsia iko hapa. Viongozi tena wakubwa kabisa wamehudhuria hapa, ni kwa sababu ya sisi jinsi tunavyo Zinavyokwenda. Ingekuwa sisi tumekaa pale tukaona kwamba vile viti ni vikubwa, basi tuwe wakubwa sana, nyinyi msingeweza hata kufika. Lakini sasa hiyo sio maana, hiyo sio maana yake, sio maana ya baraza. Nadhani tumeelewana vizuri mpaka hapo na mmefahamu sasa umuhimu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Sasa mtu anaisema ana lake tu, manake akutukanaye akuchagulii tusi, atasema tu, lakini tuyaeleze tuliofanya sisi, afu na yeye tumtie katika screen tuangalie kafanya nini. Wengi wenye taasisi zake yeye tu na watoto wake na wanawe. Hii ni taasisi ya watu. Nani yule mtu wa nini yule studio, mtu wa studio yupo au kaondoka? Wapo. Baadaye weke ile BAKWATA yetu iliyotungwa Sheikh Mlewa, waelewe umuhimu. Imeeleweka uzuri eh? Mpeta nenda kafanyie ile BAKWATA yetu iliyowekwa muelewe namna gani tumefanya. Kwa hiyo tunafanya kazi kubwa usiku na mchana. Ngoja nikwambie jambo, kwa mambo makubwa tunayoyafanya hata Saudia inashangaa. Wenzetu wana uwezo mkubwa wa kuangalia mambo yanayofanywa duniani sehemu mbalimbali. Mpaka mimi nikachaguliwa kuwa ni mmoja katika wajumbe wa Rabitatul Alam Al-Islami, the Muslim World League, lakini imechaguliwa kuwa katika ile Majlis Shuyukh li Rabitatul Alam Al-Islami, baraza la wazee lile la Rabita Al-Alam Al-Islami. Mimi ni ulu, ambao ulu maana mjumbe. Kukitaka kufanywa mambo ya bajeti, si ndio ndoka bajeti ya dunia nzima, kwamba Rabita itafanya kazi gani na nini na nini. Mimi niko pale, niko Riyadh. Imeeleweka sijui mpaka hapo? Hawezi kuwa watu tafute sisi namna hiyo kama sisi ni watu wapuuzi. Tunaelewana sijui mpaka hapo? Lakini juzi Sheikh Musa siseme mwenyewe, utakuja kusema anajisifu. Hebu sema wewe bwana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Juzi Mheshimiwa Mufti anasema nivunje kikombe hicho. Nivunje sivunje? Mheshimiwa Mufti amechaguliwa katika kamati ya wanazuoni al-lajna al-ilmiya ya inayoendesha misikiti miwili wa Maka na Madina
Iliyo chini ya ofisi ya mfalme. Imeeleweka? Nimechaguliwa. Sasa kama ingekuwa tunaendesha BAKWATA vibaya, tuna kima, tuna chochote, nani atatuchagua kwa? Imeeleweka? Mimi nikienda Saudia na kwenda nyumbani kwa sababu ile Maka mimi si ndio nimo. Sheikh Samir tukienda zetu hija tena, basi mimi Maka ndio nimo. Na Madina nimo. Juzi nilipokwenda Madina nilikuwa na shughuli fulani kule. Kabla ya uchaguzi nilikwenda kule. Nikafanya umra na nani, nikatoka Maka nikaenda. Mimi kwa katika ofisi kama ya Sudesi mimi naingia tu. Ofisi ya mufti wa kule mimi naingia. Nimeeleweka uzuri eh? Sina kipingamizi, wewe ukienda utahangaika, sio mimi. Nimeeleweka? Madina kadhalika. Madina vile vile. Juzi nilipokwenda nimepewa nafasi kubwa sana, nikaswali raudha, nikakaa kwa ninavyotaka mimi. Na pale siku hizi unakaa dakika 5 10, unaambiwa ondoka, yalla barra yalla. Lakini mimi nimekaa pale kwa muda mrefu mpaka niliposema sasa basi. Alafu nikaenda katika ofisi ya imamu wa msikiti wa Madina, nikakaa pale kuzungumza naye kwa muda mrefu, kisha nikatoka. Takuchezea watu bana. Umeeleweka uzuri eh? Hilo ndio baraza. Hilo ndio baraza. Mimi nitaka kuzungumza ili watu wapate kufahamu kwamba hilo ndio baraza. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Wasinge tupa kima cha namna hiyo, tusingepata hiyo. Na jumla ya mambo makubwa yaliyofanyika na baraza, nimekumbushwa ni miradi mikubwa. Miradi mikubwa. Sasa hivi unajua Waislamu, jambo ambalo tunatakiwa tuwe nalo sisi, tuangalie masuala ya uchumi, masuala ya elimu, masuala ya uchumi. Lazima tuwe na pesa, tuwe na uwezo, tunataka kujenga kitu fulani kinajengeka kwa sababu tuna pesa, tuna uwezo. Umeeleweka? Tuna uwezo kiuchumi. Hiyo ndio jambo la kutazama, kwa sababu kama maimamu tunao tena wamesoma, mashekhe wanaosomesha ilmu wamejaa. Wakina Shekhe Ramadhan Mabruki wako hapa, kina Shekhe Samir, kina Shekhe Makata, Wazaharau kina Shekhe Bamiri, kina nani, wote watu mashekhe chungu mzima hawana idadi kwa Tanga, washekhe hawana kazi wengi mno toka zamani mpaka leo. Tuelewe kwa uzuri, wewe ukitaka kusoma popote unasoma. Hiyo kazi imekwisha, tutazame kazi nyingine sasa. Ipi? Uchumi. Tunataka kumpeleka mtu kusoma, rahisi tu kutoa kitu anakwenda kusoma. Tuna vijana kwenda kusoma kule Morocco, wengine wamerudi juzi hapa. Zuberi huko hapo wamerudi juzi. Na mimi nina harakati ya namna hiyo, na harakati za kupeleka peleka watu nje kusoma nini. Zamani nilitengeneza utaratibu wa ongea, si huyu hapa. Hebu simama mwalimu. Simama shekhe. Hebu toa salamu waambie wewe ndio umetoka. Simama. Ulionekane mpaka kule. Toa salamu. Uone hiyo nguo yake.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, mimi ni mmoja katika wale ambao walikwenda Moroko na tumefanikiwa kurudi inshallah.
Hata hiyo kanzu uliyomuona anavaa ni kanzu za Kimoroko hizi. Amekuja kuwaringishia hapa muone kwamba yeye kwamba sio mwenzetu. Hao wamekwenda kusoma, nafasi nimepewa mimi kwamba mufti wa Tanzania tumpe nafasi, na anasema mfalme, tukapata nafasi 200 200 kila mwaka 40, kila mwaka 40 kwa muda wa miaka 5. Sasa tumebakisha miaka 2 baada ya mwaka huu. Hata kijana wa Sheikh Ramadhan Mabruki alikwenda naye karudi vile vile, ndio huyo. Alafu na yule nani Darwesh, Abdullah Darwesh huyo amepeleka mwanawe huyo. Tena alichelewa, mimi mwenyewe ndio nikatoa hela mfukoni kumkatia tiketi karibu dola 1400. Zuberi mwingine
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
huyu anaitwa Zuberi, mtoto wetu sisi huyu. Zuberi Ali, mtoto wa Sheikh Ali Zuberi. Huyu ni Zuberi Ali Zuberi. Huyu katika watu ambao wamekwenda kusoma Morocco na ndio waliomaliza waliorudi. Na hata Ma'wa Alislam kuna kijana wenu tena tulimpa ukubwa aitwa Ahmad Shaaban. Wote tumewapeleka. Sasa nyinyi mnataka nini? Mimi natafuta mpaka huko tunapata nafasi kama hizo bwana. Alafu tunazileta watu ndio kasome. Juzi tumetafuta watu wengine 40 wamekamilika 40. Ndio wale waliosema baadhi ya pasipoti zao tumezipata juzi. Na hizi taasisi zote fanyeni kazi ya kuhifadhisha watoto angalau juzuu 10 hivi, ili wenzetu huko nje wanathamini sana kuhifadhi Qur'an. Kwa hiyo katika jumla ya mitihani inakuwa ni pamoja na kuhifadhi Qur'an. Kwa hiyo fanyeni hivyo ili tukipata nafasi kama hizo inakuwa nitakuchekesheni jambo la kuchekesha. Wale jamaa wa Saudia wanaangalia katika mitandao wanaona, mbona Sheikh Abubakar Mufti wa Tanzania anapeleka kwingine, si atuletei wanafunzi? Kwa sababu Masri tumepeleka wengi, wanafika 27. Sisi wenyewe katika Darul Maarifi tunao wengi wako kule. Wengine wanamaliza chuo kikuu sasa hivi wa Darul Maarifi ngapi? Wako 11. 11 pana zaidi. 11 ni intake ya jujuzi. Lakini wako tuliokushawapeleka mpaka leo wanafika hata 27. Wanasoma Azhar. Unaona? Ni sisi tunafanya kazi hiyo. Lakini wewe huoni hiyo, unasema tu hawafanyi kazi, tuende amekaa tu. Wewe namna gani bwana? Hizo ni kazi tunazifanya sisi. Tumewapeleka watu kwenda kusomea mambo ya amani na mambo ya al-irhab, mambo ya ugaidi. Abu Dhabi nimewapeleka mimi na huyu nilimpeleka alikwenda. Waeleze bwana kuhusu Abu Dhabi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa heshima ya Mheshimiwa Mufti tulipelekwa Abu Dhabi tukiwa ni kikundi cha watu takriban 16, na tulisomeshwa kule na maprofesa na wataalamu wa ngazi ya juu mambo ya ugaidi, mambo ya akida sahihi, mambo ya uchumi, mambo ya uongozi na utawala pamoja na uimamu.
Imeeleweka uzuri? Hata Muhammad Ali nilimpeleka nikaona huyu asije akanilani bure, nikamwambia haya na wewe nenda. Akenda. Mmoja katika tuwapeleka Azhar yule pale. Njoo. Ni Abdallah Subki katika niliwapeleka hao.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na mimi ni mmoja katika wanufaika wa mwanzo kabisa katika nafasi za kwanza za Azhar, na intake yangu niliwaongoza vijana 29, mimi nikiwa kiongozi wao wa 30. Na katika mwaka huo Ndio intake ambayo ilibeba watu wengi zaidi tangu mwaka huo 64 mpaka hiyo mwaka 2021. Sisi ndo tulikwenda watu wengi zaidi, watu 30. Miaka ya nyuma walikuwa wanaenda watano, watatu, lakini sisi tulikwenda watu 30 katika wanufaika wa nafasi za Mufti.
Semeni mengine sasa. Semeni mengine. Sisi tunafanya kazi wewe. Sisi ni watu tuna extra mile. Yaani tunaangalia mbali zaidi kuliko na kufikiria wewe. Sisi tunaangalia mbali. Hao kwenda huko, wengine kupeleka Abu Dhabi. Na nimesahau. Kuna mwingine, wengine tuwapeleka China. Wengine wako China wanasoma kule mpaka leo. Imeeleweka eh? Mambo ya ufundi, mambo ya udaktari, mambo ya nini, tuwapeleka China. Na Mtume amesema utlubul ilma walau bisin. Haiwezekani nchi itajwe na kinywa cha Mtume alafu isinufaike. Ndio maana China ilmu yake ni kubwa zaidi, kwa sababu wametajwa na kinywa cha bwana mkubwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukaona tupeleke wanafunzi wako huko. Tunaelewana uzuri? Na bado tuna nafasi nyingi, tunaangalia tutafanyaje. Sasa Saudia, nimalize ile habari ya Saudia. Saudia wakaniita kupitia ubalozi wao. Sheikh, tunaona tu katika mitandao unapeleka Masri, unapeleka Abu Dhabi, unapeleka Morocco, sisi umetutupa bwana. Nikamwambia hii si hamjishughulishi na sisi. Ndio maana wakanipa fomu zinapata zaidi ya 200. Nadhani nyingine nilimpa Sheikh Musa kwa ajili ya kwenda kusoma chuo chochote katika vyuo vya kule. Alafu sasa safari hii zimekuja nafasi hizo zikiwa zina mambo mengine mengi, sio dini tu peke yake. Mambo ya ufundi, mambo ya udaktari, mambo ya nini, mambo ya uchumi, mambo mbalimbali, hata katika elimu hizi za kisekula pia wametia humo ndani yake. Saudia tunazo mafomu yako, Sheikh Musa nimwambia kaa nayo kwanza, au tukae mikutano tuangalie namna gani ya kufanya. Hiyo ni kazi tuliyofanya sisi. Imeeleweka? Nyinyi mpata kuiona wapi? Alafu sio sisi tu, hata mwanzo wazee wetu katika baraza wamefanya. Watu wote waliokwenda Saudia wamepita baraza. Renomination wamepata wapi? Renomination wamepata wapi? Tarshih. Wamekuwa murashihuna chini ya Almajlis Al-Ala li shuuni al-Islamia bi Tanzania. Mimi mwenyewe kuna nilikuwa nikiwasaidia vijana pale Lumumba namna kujaza na nini kwa ajili ya vile Viarabu. Nimewasaidia sana pale. Na Sheikh Abdurrahman Shamti alikuwa Sheikh wa Dar es Salaam kipindi hicho. Na mafaili ya watu kwenda kusoma Saudia yote yako BAKWATA ninayo mimi. Ilikuwa siku moja nataka niyakusanye yote, ambia huyu kasoma BAKWATA, huyu kapeleka BAKWATA, huyu jamaa wakanihazahaza makatibu, oh wacha acha filini. Umeeleweka uzuri mpaka hapo eh? Hiyo ni kazi ya baraza. Tunasema kwa uchungu kwa watu ambao hawaelewi. Kuna mtu anaitwa jahil na kuna mtu mwingine Kiarabu anaitwa jahul. Sasa utajua mwenyewe namna ya kufasiri. Umeeleweka eh? Kwa hiyo baada ya kusema haya, ninawashukuru wote, tuko pamoja. Mkiwa mna jambo basi insha Allah taala njoni tu tuseme milango ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania iko wazi. Njoni kwa mapana ofisi yenu kwa namna yote. Unataka kushauri haya, unataka kutoa maelezo haya, unataka kukosoa, tutakubali kukosolewa, alafu tutakwambia wewe hapo unakosoa ni kweli, hapa wewe muongo, yote tutakwambia. Umeeleweka? Kama unakosoa kweli tutakwambia hapo sawa, na insha Allah taala tutafuata hii hapa ambayo hii umbea. Umeeleweka? Hakuna jambo hilo, unasema tu uelewi. Umeeleweka? Yuko mzee mmoja alikuwa hapo zamani, ilikuwa ukimwambia jambo hivi unakuwa huelewi, anaona hahangaiki tena kusema na wewe. Alikuwa na msemo wake, anasema jamani, huyu namwambia maneno haelewi. Anasema kwa ufupi, watu wanamalizia haelewi. Umeeleweka? Basi inshallah taala tunamshukuru Mwenyezi Mungu leo maulidi matamu. Nawashukuru wakina mama wote mliohudhuria chini ya kiongozi wenu Mama Shamim Khan ambaye yeye ndio mwenyekiti wa jumuiya ya wakina mama Tanzania. Lakini namshukuru kipekee Mama Salma Salmin. Kama mnamkumbuka Mama Salma Salmin alikuwa ni mke wa Rais Salmin kule Zanzibar. Yeye ni mpenda kheri, ni mtu wa mapenzi na anampenda Mtume Muhammad. Ametoka mbali Arusha moja kwa moja kuja hapa. Ametoa na ametoa 500,000 kwa hapa akina mama. Mswalieni Mtume. Wa akina mama Korogwe mpata kheri sana katika maulidi ya leo. Ameongeza kumbe na 500,000 nyingine imekuwa, ameongeza nyingine imekuwa 1,000,000 ametoa Mama Salma Salmin.
Tumuombe Mungu mama huyu, Mwenyezi Mungu amjalie na moyo huu kuendelea katika kuitengeneza. Lakini na jumuiya ya kina mama mkoa wa Dar es Salaam pia iko hapa chini ya yule mtoto wetu Mariamu Mtambo, na jumuiya ya kina mama mkoa wa Tanga iko hapa, na jumuiya ya kina mama wilaya ya Korogwe. Wote tunawashukuru, na kina mama wote wa kijijini hapa ambao wameshiriki kwa namna moja au nyingine toka mwanzo wa mpango wa maulidi haya mpaka kufikia hii leo. Wote tunawashukuru, kila mmoja kwa nguvu zake alizozitoa. Watarajie kupata qasran fil janna insha Allah taala. Na baada ya kusema hayo, pia baada ya hapa na baada ya kupata kande, manake maulidi lazima tule. Wale wanaosema kwamba wao wanapenda sana kula, wale waongo. Tunapoweka weka nani hivi tunaona nao wanaanza kuja kuja kidogo kidogo. Lakini wakiwa peke yao wanapenda sana kula. Sisi lazima ule. Lazima ule. Yuko mzee mmoja alikuwa ni mwanachuoni lakini hakusoma sana, ni katika watu wetu hawa wazee wetu. Anasema ndio maana tumeambiwa lazima tule sana. Ndio maana mzee anasema kulu. Washira ile kulu anachukulia kula sana. Kwa hiyo ni chakula lazima mle, na chakula ni kingi, hakiwezekani. Tumeleta chakula kingi sana. Mle chakula, muondoke hapa hali ya kuwa mmekula, mrudi majumbani hali ya kuwa kwa salama na kwa amani, ikiwa mmekuja kupata sadaka hii ya Sheikh Zubair ibn Ali. Inshallah baada hapa na baada ya kuzungumza mambo kama haya, lakini mshukuru Sheikh mwenzangu, rafiki yangu Sheikh Mtoro, Sheikh Mtoro Sultani Tumwa. Huyu ni katika watu ambao Kinondoni nilimkuta. Kana rafiki yangu toka miaka hiyo mpaka leo. Ilikuwa ile Kinondoni inatikisika. Sheikh Abubakar Mtoro, Sheikh Abubakar Mtoro, Sheikh Abubakar Mtoro. Naona hata siku moja nakumbuka yuko mtu mmoja kuja kututisha, akasema bwana, wachawi wa Kinondoni hapa wanasema watamimaliza kwa sababu nyinyi ndio kizuizi katika eneo hili. Sasa Sheikh Mtoro akanifuata, baba na yule jamaa, anasema mtu mmoja tu Abdallah Gaye akaja pale akamwambia, mwache yule Abdallah Gaye. Akaona kama sisi hatufuatilizi, akaja mwenyewe. Sheikh Abubakar, tufanye mchezo, mkae kwa makini, mtaondoka. Wote mpaka Msasani wapo chai, wote wa Dar es Salaam wamejikusanya hapa Kinondoni, wanamtafuta nyinyi. Kabla sikiliza Abdallah, kawaambia wafanye, kawaambie, alafu wewe utajua sisi nani. Nataka kututishe wewe, kawaambia wafanye tu, alafu utajua. Oh, mimi nakwambia, na mimi sinakwambia, nenda kawaambie. Basi huyu Sheikh Mtoro ni shekhe mwenzangu, lakini ni mtu hatari na ana elimu nyingine za siri. Kwa yule ambaye kwamba kidogo ana matatizo akamwone Sheikh Mtoro.